Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, baada ya kuamkua kwa jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nitumie fursa hii kuwajulia hali. Ni matumaini yangu mafans wangu, wapenzi, vipenzi vyangu, ndugu zangu wote, kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala amewapa afya na salama katika maisha yenu. Wale ambao ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu atawaafu. Wale ambao wana tatizo lolote lile katika maisha yao ya kiafya, ya kiuchumi na hali yoyote, basi Mwenyezi Mungu awastawishe, awafanye kuwa wako imara na insha Allah wakae vizuri katika hali zilizo za kawaida. Leo insha Allahu taala tunaangalia kisa chetu kile pendwa kabisa cha kisa cha mganga na nafsi iliyodhulumiwa, na leo tupo katika sehemu 33. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 33, lakini kabla ya kuitazama mganga na nafsi iliyodhulumiwa sehemu ya 33, ni kuombe wewe ambaye ndugu yangu bado hujasubscribe mpaka sasa katika channel hii, tafadhali sana tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie kwamba hutajutia kwa uwepo wako hapa, kwani sasa hivi dunia nzima habari ya mjini ni ABALQAASIM Online TV, lakini pia mganga na nafsi iliyodhulumiwa ni kisa ambacho kinakufundisha, kinakufunza, kinakujenga na kinakukumbusha mambo muhimu sana, na hasa hasa kitakuelekeza namna ya kujidefensi katika haya mambo ya nguvu za giza. Kwa hivyo insha Allahu taala tuweni pamoja ili tupate mwendelezo wa kisa chetu hiki cha mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Naam. Kwa sasa lakini kabla ya kusonga mbele kukiangalia kisa chetu sehemu ya 38 kama tulivyo 30, samahani, 33, kama tulivyoelekeza ni sehemu ya 33. Kabla tujaangalia rasmi, naomba nikupe matangazo mawili matatu kwa ndugu zetu ambao kwamba wako Dar es Salaam na pembezoni mwake. Basi kila Jumapili na Jumatano tunakutana pale kwa ajili ya kupata kisa, kwa ajili ya kupata dua maalum kabisa pale kituoni kwetu Mbagala Kipati. Jumapili ni siku ya kumuomba Mwenyezi Mungu atufichulie maradhi ambayo yanatusumbua kwenye maisha yetu, lakini pia kusachi maradhi ambayo yale yanayotutesa na kutusumbua na hatujui tunaumwa nini. Wengi wetu tunakwenda mahospitalini, tunahangaika, tunatafuta tiba, lakini Mwenyezi Mungu bado hajafungua. Sasa njoo uone nini ambacho kinakusibu na kupata tiba rasmi ya maradhi yako. Lakini Jumatano ni siku ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu atupe riski za halali. Wengi wetu tunapata riski, lakini nyingi hazipiti kwenye mikono yetu. Nyingine zikipita basi zinakuwa kwetu zinapitia tu, lakini haziwezi kukaa na kutusaidia chochote. Kwa hiyo Jumatano tuna dua maalum kabisa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atengeneze zile riski zetu na mambo yawe sawa sawa. Na dua zote hizi zinafanyika bure na ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 za mchana. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa, jinsia na dini zote, inshallah taala, karibuni kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu. Niwaambie kitu, familia isiyokuwa na mpango wa kumlilia Mungu, jamanini, huwa zinateseka sana kwenye maisha, kwa sababu end of the day Mungu ndio kila kitu. Mungu ndo last and the first and the last. Kwa hivyo wewe unapodharau mambo ya Mungu, unapokuwa unajikeep busy kwa mambo yako binafsi, hutaki kumjua Mungu. Bahati mbaya sana kuna familia nyingine hata kuswali kwa ajili ya Mungu wao haziswali. Sasa njoo tumlilie Mungu alau basi kwa wiki hiyo mara mbili, tuseme naye Allah Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu akafanyia huruma katika maisha yetu. Kwa hivyo nawakaribisha sana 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 katika kituo chetu cha tiba na dua pale katika mji wa Mbagala Kipati. Ukifika tu Kipati utauliza tu hapo kwenye dua ni wapi, utaelekezwa. Ndugu zetu wa Kenya, dawa zile za khawaswi, kila kitu tayari ziko Kenya. Tutakupa mawasiliano ya kuweza kuwasiliana na ndugu yetu ambaye yuko Kenya. Na wa Dar es Salaam zipo kwa wingi. Zanzibar tuonane kuanzia Jumatano ijayo, nitakuwepo Zanzibar inshallah taala. Naomba watu wanitafute wa Zanzibar kwa ajili ya khawaswi na vitu kama hivyo inshallah taala. Khawaswi ni nini tutaieleza mbele ya safari. Kwa sasa naomba tuangalie kisa chetu sehemu ya 33 kinasema nini. Ndio kusema ya kwamba kwa sasa na tusonge mbele. Na kabla ya kusonga mbele ni vyema tukaangalia kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo ABALQAASIM aliitwa na Bi Sofia kuelekea katika mji wa Mafia kwa ajili ya kwenda kumkagua na kumuona yule bwana ambaye anataka kumuoa mmoja katika mabinti wa bwana Mti Mkavu. Ni binti gani anataka kuolewa tutakwambieni baadaye. Sasa ABALQAASIM alipofika na kukutana naye yule bwana, ABALQAASIM akagundua kuna tatizo, akasema huyu mtu yuko na shida. Sasa tuendelee. Bi Sofia alimuuliza, kuna tatizo gani ABALQAASIM? Mbona sikuelewi? ABALQAASIM akasema, nataka kuzungumza naye huyo bwana mkubwa. Kuna vitu naona haviko sawa, kuna vitu sivielewielewi, kuna sensa fulani naipata na iska mwanao anakwenda kuingia kwenye tatizo, binti yako yani mjukuu wako anakwenda kuingia kwenye tatizo kubwa kuliko alilokuwa nalo baba yake. Kuna watu wanazidiana mitihani. Ikiwa mzee Mti Mkavu ana mitihani aliyonayo, basi nikwambie huyu binti atakapokwenda katika familia hii mitihani itakuwa mikubwa zaidi. Na hatufanyi fitna, lakini tumetakiwa tuchukue tahadhari ya mabinti zetu pindipo wanapotaka kuolewa, ama mabarobaro wetu pindipo wanapotaka kuoa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, tunkahu lmar'atu liarba, mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Kwanza, lijamaliha, tazama uzuri wa mwanamke. Ukimwona mwanamke ni mzuri waweza kumuoa kwa sababu hiyo. Pili, limaliha, mwanamke awe na mali, akiwa na pesa na uwezo unaweza ukamuoa kwa sababu hiyo. Tatu, lidini, nasema linasabiha, nasabu yake, angalia ukoo wake, angalia familia yake, angalia kile ambacho kwamba alikotokea, akatokana na nini huyu mwanamke. Lakini tatu, lidiniha, fafar bidhati dini tarbati yadaka. Mtume anasema, lakini tazameni wenye dini zao nzuri, hawa ndio ambao kwamba mikono yako itakuwa imepata faida. Kwa mwanamke, moja katika mambo ya kuzingatia kuolewa ni hayo. Lakini kwa mwanaume, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, mkiridhika na mtu mwenye dini ya kweli na tabia ya kweli muozesheni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwa kusema ya kwamba watu wanatakiwa wachunguzwe mizizi imetokana na nini, mizizi yake ni nini. Usiangalie shina tu livyonawiri, majani yalivyotoka vizuri, matunda yako vizuri. Angalia mizizi ya ule mti umetokea wapi, ndo unachotakiwa kufanya. Kwa hivyo huyu nimemuona, lakini inaonekana kwenye familia yao something wrong. Mimi nataka atueleze ukweli. Kama yeye ni mkweli na yuko tayari anataka mke, basi atueleze ukweli, kuna nini katika ukoo wao na familia yao, ili kama kuweza kumsaidia tumsaidie. Subhanallah. Yule bwana mkubwa akamwambia, Shekhe, kwa namna ulivyokuwa umelitilia mkazo jambo hili na kwa namna ulivyozungumzia, kiukweli sikuwa nataka kabisa kukuzungumzia chochote katika jambo hili, lakini kwa sababu umeniamrisha na umetaka nifanye hivyo, basi insha Allah nitazungumza, lakini naomba mniahidi mtakuwa pamoja na mimi. ABALQAASIM akamwambia, karibu na utuambie nini shida. Yule bwana akasema, Shekhe, mimi natokea katika mkoa wa Kigoma. Katika familia yetu baba yangu alikuwa na wake wanne. Katika wale wake wanne, Mwenyezi Mungu alijalia kila mke alikuwa ameweza kuzaa vizuri sana. Sisi katika familia yetu tuko watoto 32. Lakini mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, tuko watoto 22. Lakini hivi ninavyozungumza na wewe tumebakia watoto wanne tu. Watoto wote wamefariki dunia. Na sababu ya kufariki dunia inasemekana upande wa baba yetu kuna tatizo. Katika hao watoto wanne tuliobakia, mmoja ni mimi niko hapa, lakini mimi siishi hapa Tanzania. Naishi UK kwa sababu nimekimbia madhila na matatizo hapa. Tokea niko mdogo sana, nilistorowei nikahamia katika nchi ya Uingereza, na huko nikawa nafanya kazi ndogo ndogo za kufagia fagia barabara na vitu kama hivyo. Na sasa alhamdulillah Nimepata kibarua changu mwenyewe, sehemu yangu ambayo nafanyia kazi, nimefungua kiofisi changu. Kwa hivyo sasa hivi maisha yangu yamekuwa mazuri. Sitamani hata kurudi katika nchi ya Tanzania, sitamani hata kuishi katika nchi ya Tanzania. Na nilikuwa nimekuja hapa Mafia kwa sababu ya kuwekeza. Tuna sehemu tunaichukua hapo kwa ajili ya kuwekeza samaki na nini, niwe nimepata miradi ya kunisaidia katika shughuli zangu. Ndio nilipokuja huku nikakutana na huyu binti ambaye nimempenda na nataka kumuoa, lakini familia yetu ina matatizo makubwa sana. ABALQAASIM akamwambia, ndo nataka niyajue ni matatizo gani. Akamwambia, shekhe, kwa sababu umetaka narudia tena, nitakueleza. Akamwambia, familia yetu iko hivi. Baba yangu mzazi alikuwa anafuga watu wadudu wanaitwa misukule. Kwa kilugha kule kwetu Kigoma tunaita mikuli. Watu wa Kigoma ukiwaambia neno mikuli wanajua zaidi ni nini, au mkuli, manake ni kama msukule. Lakini misukule hawa sio wale misukule wa kibinadamu. Misukule hawa ni maiti aliyeuawa, alafu baada ya kuuawa watu wanalipiza kisasi, wanafanyafanya mambo, ile roho yake inatumika tena kwa ajili ya kuja kulipa kisasi. Nitakueleza vizuri sana. Na bahati mbaya sana watu wengi hawafahamu kwamba hawa mikuli ni aina ya majini ambao unapandisha mtu na unaongea, lakini ni jini ambaye anakuja, yani ni kiumbe ambaye anakuja katika mithali ya jini, halafu anakuja kwa ajili ya kisasi. Yani watu wanapokufa basi wachawi wanaweza kumchukua yule mtu, kama mtu kauliwa kwa mfano, na wale hawakutaka yule mtu auliwe, ama palikuwa pana ugomvi ndio yule mtu akauawa. Kwa hivyo inachukuliwa ile maiti, kuna vitu inakwenda kufanyiwa ile roho yake, kwa sababu ilidhulumiwa, inachukuliwa ile roho inakwenda kulipiza kisasi. Kwa yule mtu sasa anakuweko hai, ndiyo anaitwa mkuli kwa lugha za kule Kigoma. Watu wa Kigoma watakuwa wanatuelewa na kutupata vizuri sana juu ya jambo hili. Anasema sasa baba yangu alikuwa anafuga viumbe kama hao, tena walikuwa wengi sana katika maisha yake. Lakini baadaye inaonekana kwamba baba yangu ilikuwa ana tabia ya kwenda kuwaua watu, labda anatengeneza ajali au anakwenda mashambani anatengeneza nyoka, nyoka wale anagonga watu, au anakwenda katika majumba ya watu anaua watu. Sasa wale watu wakawa wamelijua hili, walimkalia kikao, na nakumbuka hata siku ambayo alikaliwa kikao, watu walikuja nyumbani na kutuambia kwamba baba yenu ana tabia kadha wa kadha wa kadha, wakati wote ule atapata shida. Sasa bahati mbaya sana, alikwenda yeye na wenzake walishirikiana kwenda kumuua mtoto wa mganga mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa sana katika ule mji, alikuwa ni mchawi mkubwa ambao walikuwa wanakinzana, yani walikuwa ni mpinzani wao, walimuua mtoto wake. Sasa huyu mtoto wake inasemekana ndio sasa ametengenezwa ile roho yake kama mkuli kwa ajili ya kuja kulipiza kisasi. Anasema bwana huyu kwamba siku moja tulikuwa tumekaa nyumbani tunaangalia television, tuko chumbani tunaangalia television. Tayari mimi nina umri kama wa miaka, wakati huo nina umri wa miaka 14, 18 hivi, 18, 19. Tumekaa kwa sababu mimi nimeondoka hapa nchini nikiwa na miaka 20. Anasema nimeondoka nikiwa na miaka 20, na hapa tunavyozungumza naye anapata takriban miaka 35 au 37 hivi. Kwa hiyo anasema nimeondoka nikiwa na miaka 20 katika nchi yangu. Sasa anasema nikiwa na miaka 18, 19 hivi, mwaka mmoja kabla ya safari yangu, anasema tulikuwa tumekaa ukumbini tunaangalia TV, dada yetu mkubwa alikuweko yuko nje anakoshakosha vyombo. Ghafla tukamsikia anapiga makelele. Tulipotoka nje tukasikia sauti kutoka katika kinywa chake anasema, ni mimi nimekuja hapa, nimembana huyu ndugu yenu na hivi sasa ninamuua. Alipozungumza neno namuua, dakika tatu tu baadaye dada yetu akakatika pale pale akafa. Tulikwenda kumzika bila kujua nini kinachoendelea. Baada ya wiki moja tena, nakumbuka siku hiyo nipo mpirani, tunacheza mpira, niko na ndugu yangu, tumekaa hivi tunaangalia mpira. Ghafla tukasikia mdogo wangu, mimi nilikuwa naangalia mpira, mdogo wangu ndo alikuwa anacheza. Mdogo wangu mdogo ananifuata mimi, alikuwa anacheza ule mpira, walikuwa under 18 wanaita, wale watoto wa chini ya miaka 18 walikuwa wanacheza mpira, na mimi nimekaa pale naangalia. Lakini mdogo wangu ameweza kucheza mpira, ilipokuwa half time ametoka kocha na hapa mawaidha mawili matatu, Nikasikia amepiga kelele, tukasogea pale kupiga kelele, akasema mimi ndo yule niliyemuua dada yake na huyu pia namuua. Baada ya dakika 3 ndugu yangu akakatika pale pale. Kikweli hali ile ilitufadhaisha sana, tukaanza kutafuta njia ya kuweza kujinusuru. Ni kitu gani? Ndipo tukaenda kwa mganga mmoja. Sasa sisi katika sisi wanne tuliobakia, mmoja ni dada yetu ambao mpaka sasa naye yupo, lakini mgonjwa anaumwa sana. Tulivyokwenda kwa mganga mmoja, ndipo dada yetu yule akafanya kama kupandisha. Alivyopandisha ndipo akajitaja jina, akasema mimi ni fulani bin fulani na nipo katika familia kwa ajili ya kulipa kisasi na nitaua mmoja baada ya mwingine. Hakuna yoyote atakayeweza kunizuia nisifanye maamuzi yangu, na mganga yoyote atakayejaribu kutaka kuniondoa mimi, kutaka kunidhuru mimi, ajue kisasi hiki nitakirudisha kwenye familia yake, kuanzia watoto wake, kuanzia vijukuu vyake, kuanzia nitaangalia wapi na kwenda kupiga, na nitahakikisha hatoki mtu salama, ila na kwenda kumaliza kila kitu katika maisha yao. Kama hamuamini hilo, jaribuni kuweza kunitoa. Yule mganga akatuambia, jamanini, mimi siwezi kushughulika chochote na huyu mtu wenu, kwa hivyo naomba muniache niondoke zangu. Wakati anasimulia tukio lile, Bi Sofia mwenyewe yuko pale, ABALQAASIM yuko pale, na binti mtarajiwa anayetaka kuolewa pia yuko pale. ABALQAASIM alisema, nataka wote tuwepo kwa sababu sitaki baadaye nionekane mimi kama ni fatani fulani. Kwa hivyo kila mmoja asikilize maelezo atakayotolewa hapa. Ndipo yule kijana akamwambia shekhe, baada ya hapo familia ikawa imeingia katika hofu kubwa sana. Kweli dada yangu aliolewa na wengine wameenda wafanya maisha yao, lakini huwezi amini, hivi sasa tupo katika hali ngumu sana. Nyumba zetu na mashamba yetu yote tumeyagawa, tumewachia watu wanaishi, hata hatujui kwamba viko salama katika hali gani, katika mazingira gani, hatujui chochote. Hapa unavyotuona, kwa kweli hali ni mbaya sana. Kwa shekhe, mimi nilikuwa nataka nimuoe binti, sio kwa lengo baya. Lengo langu ni muoe kisha nisafiri naye niende naye huko Uingereza tukaishi huko, siwezi kuishi Tanzania. Na shekhe, kwa mimi kuitoa hii siri leo, sijui jambo litakuwaje. ABALQAASIM akageuka akamwambia Bi Sofia, umeelewa kile nilichokuwa nimemaanisha? Sasa hapa tumfate mzee Mwamvua tuone anaweza akatusaidia vipi juu ya jambo hili, na yeye tusikie fikra zake na maono yake, atueleze nini ambacho kinaweza kuendelea. Wakatoka Bi Sofia, ABALQAASIM pamoja na bwana mkubwa huyu ambaye kwamba alikuwa anataka kumuoa binti wa Mtimkavu. Wakafuatana mpaka kwa mzee Mwamvua. Walipofika pale wakamueleza mkasa wote. Mzee Mwamvua akasema, kwanza mmefanya vizuri sana kuja kuniuliza mimi, lakini mimi naona hapa hakuna maelewano mazuri baina ya ukoo huu wa Mtimkavu pamoja na ukoo huo wa huyu bwana mkubwa. Inachotakiwa hapa kufanywa, hizi ni pande mbili zinakizana. Sijui kama wataelewana na bwana Mtimkavu. Lakini bwana Mtimkavu kwa sababu haya ni mambo yake, anaweza akapenda zaidi hili kwa sababu kila siku yeye anapenda kuongeza ujuzi. Anaweza akakubali kukaa naye karibu huyu kwa sababu tu ya kutaka mambo yake yaende. Mimi nawaambia kwamba kama mnataka ndoa ipite, kama mlazima waoane, basi ABALQAASIM ni lazima ufanye kitu, uende ukawasaidie kwenye familia yao, kwenye ukoo wao. Huyu bwana anahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwako. ABALQAASIM akasema, mzee wangu, umesikia lakini maneno aliyosema huyu kwamba yoyote atakayethubutu kuisaidia familia hii, hiyo vita anaichukua yeye. Kwa hivyo mimi sioni sababu ya kwenda kufanya lolote mzee wangu, mimi naona tuliache jambo kama lilivyo tu. Mzee Mwamvua akasema, ABALQAASIM, acha uoga, huyu lazima asaidiwe. Tatizo siku zote sio kulikimbia, tatizo lolote lile unatakiwa uliingie. Yeye anasema kwamba atafanya fujo, ataharibu familia, ataua watu, lakini ukumbuke wa mwisho ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na sisi tunamtumia Mwenyezi Mungu.
Mimi nakuomba, familia hii inahitaji kusaidiwa, zungumza na yeye, kama mtakubaliana uende ukamsaidie, lakini kusema kumwacha na hawa wameshapendana itakuwa sio jambo la busara sana. Ila mzee Mtimkavu asijue chochote katika hili. Akimgundua huyu bwana ni nani, Mtimkavu atataka zaidi kwenda kuonana na hiyo familia na pengine kutumia yeye hayo mambo, kwa sababu Mtimkavu anapenda haya mambo ya kuuaua na kufanya mambo mabaya kwa familia zingine. Kwa hivyo mimi nakushauri msaidie kijana huyu, usimuache tafadhali. Abalkasim akasema sawa, niko tayari kumsaidia, lakini sasa mzee wangu, hebu na wewe nipe mawazo yako, naanzia wapi namalizia wapi? Mzee Mwamvua akasema katika hili mimi nashauri umtafute bwana Ahdali, yule jini ambaye wewe ukutokea na kuzungumza naye. Mtafute na umwambie kwamba akusaidie vipi utakwenda kushirikiana na huyu bwana kusaidia familia hiyo. Ala, usithubutu kwenda mpaka kwanza upate rai yake na ushauri wake, maana wao wanajua mambo mengi sana. Kwa hivyo nakushauri zungumza naye Ahdali ili aweze kukusaidia katika hili. Abalkasim akasema naweza nikazungumza na Ahdali, lakini Ahdali siku hizi namna ya kumpata mpaka kuja kukufikia kunachukua process ndefu kidogo. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba kama wewe una utaratibu wowote, kwa nini tusifatane pamoja tukaenda kumsaidia? Mzee Mwamvua akasema na Abalkasim sasa tayari umeshaanza kuingia hofu. Achana na hofu, na ili jambo alihitaji haraka kivile. Wewe mwite tu taratibu Ahdali, atakapofika atakusaidia katika hili. Mimi nadhani unatakiwa kufanya hicho ambacho nimekuelekeza. Abalkasim akamwambia sawa, nimekuelewa, lakini na jambo moja pia nataka tuzungumze kinyume tofauti na hili. Kuna huyu jini kutoka huku kwenu anaitwa Fatma. Fatma amekuwa akinifatafata sana baadhi ya muda na baadhi ya wakati, simuelewi. Hebu niambie nini siri ya Fatma na anataka nini kwangu? Mzee Mwamvua akasema Fatma ni jini ambaye anapenda sana wanamume, na usidhani kukufata Fatma kwamba anakupenda sana. Fatma anazo hizo tabia, watu wafatafata watu, hasa watu wanaojua mambo fulani fulani. Lakini Fatma si jini mzuri sana, kwa sababu ana usaliti wakati mwingine. Fatma hujali kitu zaidi kuliko utu. Kwa hivyo anapokuwa anakufuatilia, umwambie kwamba wewe huhitaji mahusiano na yeye ya aina yoyote yale, vinginevyo atakuharibia mambo yako. Fatma sio jini mzuri sana. Abalkasim akasema sawa, nimekuelewa. Kwa hivyo mimi nitajaribu namna ya kufanya ili tuweze kumsaidia huyu bwana mkubwa. Baada ya siku chache ililazimika Abalkasim pamoja na yule bwana mkubwa wa Kigoma anayetaka kumwoa binti wa bwana Mtimkavu wasafiri kuelekea nyumbani kwao Kigoma, japokuwa yeye mwenyewe alikuwa hataki kabisa, lakini Abalkasim akamwambia ili uweze kumpata binti huyu ni lazima ili tatizo la hapo kwenu Kigoma limalizike. Kwa hivyo akamwambia ndugu zako wote ambao kwamba wamebakia wale wanne, nataka tukutane nao kwenye nyumba yenu pale Kigoma, wote asibakie hata mmoja, nataka tufanye jambo. Ndipo yule bwana mkubwa aliwapigia simu ndugu zake wale wanne waliobakia, ambao katika wale mwanamke ni mmoja, lakini watatu walikuwa ni wanaume. Wakawapigia simu wakamhoji sana, unataka kufanya nini wewe? Mbona unataka kurudisha tena ukoo kwenye zama hizo za nyuma? Tulishasahau hayo mambo na kila mtu alishachana nazo hayo mambo, kwa nini unataka kurudisha huko? Aliwaplease na kuwarai sana, na wengine kuwashawishi, akawaambia kuna mtu anaitwa Abalkasim nimempata, anasema yuko tayari kusaidia familia yetu na analiweza hilo. Mpaka akawatumia linki yetu ya YouTube, akaambia mtafuteni huyo mtu katika YouTube hiyo, mumwangalie, je, nanyi mjiridhishe. Ndivyo walivyojiridhisha na kuchukua namba za Abalkasim, wakampigia simu Abalkasim akawaeleza itakavyokuwa, ndipo walikubali kukutana. Naam, familia ilikutana pamoja walipokuwa katika mji wa pale Kigoma. Walipokuwa wamekutana pamoja, wamekaa, wakati wanaendelea kuzungumza, Abalkasim akasema lazima tuifanyie kazi jambo hili. Akawaagiza vitu vya kununua, akasema tukivipata vitu hivyo basi tunaweza tukaondoa ili jitu linaloitwa mikuli au mkuli unaokusumbueni. Sasa siku waliopanga kufanya dua, wakati wapo katikati wanataka kuanza dua, Ghafla yule dada yao mkubwa ambaye kwamba ndiye mwenye tatizo, baada ya ABALQAASIM kufanya dua, na dua aliyoifanya ABALQAASIM kubwa alitumia kusoma sura zifuatazo. Na hii naomba ni washauri ndugu zanguni, kwa wale watu ambao kwamba wenye matatizo makubwa wanasumbuliwa na madudu. Kwanza sio kila jini, sio kila mtu anayepandisha anakuwa ni jini tu. Wengine wanakuwa ni hawa mikuli. Kwa lugha za kule Kigoma nimeipata kwamba anaitwa mkuli. Kwa lugha nyingine sijui tuiteje, lakini inakuwa ni nafsi iliyodhulumiwa, ndio ikaitwa mkuli, nafsi iliyodhulumiwa. Kwa hivyo inakuwa ile nafsi ndo inakuja kukaa katika mwili wa mtu, kama tulivyoona kwa Jamali, kama tulivyoona kwa Arkam. Nafsi zile ndo huwa zikikaa, zikishakaa zile nafsi zinaanza kufanya fujo na kufanya mazingira fulani. Hapo nyinyi mtatumia kufanya visomo vya ruqya, mtatumia kufanya visomo vikali vikali vya kuondoa majini, mtatumia madawa ya kuondoa sihiri. Na ndio maana kuna mtu mwingine mnamfanyia dua ya kumuondoa jini, mnamfanyia dua ya kuondoa sihiri, lakini wapi dua ile inadunda na jini iko pale pale, anasema sitoki. Kumbe yule sio jini, huyu tiba zake haziendi za kijini jini, hazisomewi ruqya. Huyu kuna tiba zake maalum ambazo zinafanyika, na moja katika tiba hiyo ni wape first aid. Unatakiwa ufanye hivi. Mtu wa namna hii mkiona mmeshamfanyia dua sana, jini hataki kutoka, hataki kuondoka, na bahati mbaya huwa hawasemi hawa kama wao sio majini, lakini mara nyingi hutaja majina ya watu. Yaani akipanda ukimuuliza wewe ni nani, hataji majina ya kijini, hasemi mimi ni Ruhani, wala hasemi mimi ni Makata, wala hasemi ni Veshwani, Mulia, Katani, Batani, Farnani, hasemi hayo majina, bali atataja majina ya watu. Wewe unaitwa nani? Mimi Mahmud, au mimi naitwa Susan, au mimi naitwa Rosi, au mimi naitwa Khadija. Ukiona anataja majina ya watu, mara nyingi ndo wanakuwa hawa, lakini watu wengi hawalielewi hili. Sasa endapo utakuwa umemfanyia mtu tiba za majini lakini hayatoki, basi utaratibu wa kufuata ni huu ufuatao. ABALQAASIM alichokifanya akamsomea Ayat Kursi mara 313. Na Ayat Kursi 313 hii ni sawasawa na Ismullahi al-Azam, lile jina la Mwenyezi Mungu lile lililofichikana lile. Basi ukisoma Ayat Kursi mara 313 inakuwa ni sawasawa na kulipata Ismullahi al-Azam. Lakini vile vile akasoma Alamtara 100, Alamtara 100. Huu utaratibu naomba muuchukue, utawasaidia sana endapo mtakuta kuna watu wenye majini haya ambayo yameshindikana katika staili hiyo. Walisoma Ayat Kursi 313, akasoma Alamtara 100, akasoma Liilafi 100, akasoma Tabbat Yada 100, halafu baadaye akamalizia na Alam Nashraha 100. Ayat Kursi 313, Alamtara 100, Liilafi 100, Tabbat Yada 100, Alam Nashraha 100. Alipokuwa anazisoma hizi, wakati visomo vimechanganya, katikati yule dada mkubwa ambaye ana matatizo akaripukwa. Sasa lile dude likaja kichwani mwake, kuja kichwani mwake likasema, najua mnafanya juhudi kubwa sana ya kunitoa, lakini nawaambia kwa muda huu mmeniweza, mimi nitaondoka, ila sikai mbali, nitarudi tena. Naondoka lakini nitarudi tena, na hapo nitakaporudi mujipange. Akapiga kelele moja kali sana yule dada, akadondoka chini kuashiria kwamba ile hali imeondoka. Na huyu dada katika mwili wake alikuwa mkono wake wa kushoto kiganja chake kama kimekunja namna kimejikunja, lakini baada ya kudondoka chini vile, basi alipoinuka kupata fahamu, kiganja kikawa kimejikunjua. Kumbe hili dude ndo lilikuwa limeshikilia maeneo yote hayo, lakini limeahidi kwamba litarudi tena, halijaondoka moja kwa moja. Hali ile iliyofanya wachanganyikiwe kidogo na kujiuliza, sasa tunafanyaje ikiwa huyu jamaa anasema hajaondoka moja kwa moja, nini kitaendelea? ABALQAASIM akasema tuendeleeni na dua, tuendeleeni kufanya dua. Allahu Karim, Mwenyezi Mungu atafanya jambo. Na washauri, kila baada ya miezi mitatu lazima muwe mnafanya dua katika nyumba yenu hii, lazima muwe mnafanya dua katika ukoo wenu huu, ili kuurudishia ukoo hadhi na heshima yake. Kinyume na hapo, mtakuwa mnapata matatizo makubwa sana. Ndipo dada mtu sasa na yeye akaanza kueleza mkasa wake ambao kwamba ulikuwa Umemtokea muda wote ambao anaishi na lile likuli. Anasema shekhe, hapa ninavyokuambia nimeshaharibu mimba zaidi ya 3 ama 4, na mimba zote zikiharibika anakuja kabisa mdudu ananiambia usingizini, kesho ndio nakuharibia mimba yako. Na kweli nikiamka asubuhi hiyo mimba haipo. Anasema tumehangaika kwenda kulidhibiti, lakini hali imeshindikana. Mimba yangu ikifika miezi 4 3, anakuja kabisa usingizini ananiambia kesho naharibu mimba yako. Hali ilikuwa mbaya sana. Abalqasim akasema haina shida, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa kwenye mstari wake. Ndipo Abalqasim akawaambia, hili tukio nyinyi mmelichukulia hivyo, lakini mimi nataka mujue tatizo ni nini. Abalqasim akawapa khawaswi. Khawaswi ni karatasi maalum ambayo inakuwa imeandikwa maneno. Moja katika maneno hayo inakuwa imeandikwa Khatamu Suleiman, kama namna tutakavyoiona hapa. Khatamu Suleiman ni hii hapa ndugu zangu. Hii ni sampuli ya kitu kama cha falaki fulani hivi. Kama mnavyoona hapo, kuna nyota, kuna alama za reli hapo, kuna alama za atile.com. Hichi kitu ndicho kitu kinachotumiwa na majini kutengeneza ulimwengu wa astronomy. Nadhani nimeshawahi kueleza vizuri majini yale ya ruhani wanavyoweza kudili na mambo ya mawasiliano. Ndio maana tunawaambia haya mambo ya simu, mambo ya makompyuta na teknolojia kama hizo zote, walimu na viongozi wasimamiaji wa vitu hivyo ni majini. Hii hapa unaiona imeitwa Khatamu Suleiman, ndio ilikuwa ikitumika kufanya mawasiliano. Yaani ukiandika hii unachokitaka kukijua, basi ukiandika kuna utaratibu ukifanya utajua. Umeona hapo kuna nyota, kuna reli. Kwenye simu yoyote ile, angalia batani za simu utazikuta hizi alama zote zilizoko hapa. Ukiangalia kwenye batani za simu utazikuta. Batani yoyote ya simu ile basi utazikuta hapo, kuna alama ya reli, kuna alama ya nyota, kuna alama ya nini. Unapokuwa unaandika message utaziona. Unapotaka kuandika ile wanaita nini, unapotaka kuingia kwenye Google utaona kuna kitu kinaitwa @yahoo.com au @gmail.com. At unaiona hapo, ukiangalia vizuri alama ya reli unaiona hapo, alama ya nyota na alama ya kupiga unaiona hapo. Sasa hii Khatamu Suleiman ndio ilitumika kutengeneza mawasiliano. Kama ulikuwa unapata taarifa kwamba Nabii Allah Suleimani alayhi salatu wassalam alikuwa na uwezo wa kuliona jambo likiwa mbali, alikuwa na uwezo wa kulivuta jambo likaja karibu, alikuwa na uwezo wa kuzuia upepo kufanya nini, basi kubwa alichokuwa kikitumia ni hii Khatamu Suleiman. Sasa hii inaandikwa kwenye karatasi pamoja na Ayati Kursi. Ukishaiandika pamoja unakwenda kuilalia. Ukishailalia hii inakuvutia mambo ya karne na karne. Unaweza ukaona mambo yatokea utotoni mwako, ulivyokuwa ukiishi, mazingira uliopitia mpaka hapo ulipofikia, yote unaweza ukayaona. Na kama kuna jambo mbele la balaa lililopangwa na wanadamu, sio kadari ya Mungu, wanadamu ama kadari za Mungu siku zote wanasema hazionekani. Hakuna mwenye uwezo wa kuona kudura za Mwenyezi Mungu, hayupo kwenye dunia hii, bali ili uone mambo yanayokutokezea ni yale ambayo kwamba yalipangwa na wanadamu, vita na uadui dhidi yako. Kwa hiyo hata yale ambayo kwamba utakayaona katika ndoto zako, kama ya utotoni mwako, kama ya hali gani, maana yake mambo hayo yalikuwepo, yametengenezwa na wanadamu au majini wa kuharibie. Kwa hivyo Abalqasim akawapa Khatamu Suleiman pamoja na Ayat Kursi iliyoandikwa kwa pamoja, ambao ndio khawaswi. Akawaambia hizi nataka mulalie, alafu kila mmoja wenu atakayokuwa ameyaona basi atakuja kuniambia nini kinachojiri na nini kimeonekana. Akawakabidhi Khatamu Suleiman, kisha Abalqasim akarudi zake Dar es Salaam katika mji wake, akiwa amewaacha wale wakiwa katika hali ya salama. Na huyu bwana mkubwa alisema, nasafiri kwanza na kwenda zangu UK, nitakaporejea nitakwenda kupeleka posa kwa Mti Mkavu. Swali liko hivi, je, bwana Mti Mkavu atampokeaje huyu bwana? Na je, atakubaliana na hiki ambacho kinakwenda kufanyika? Tuachane nao sasa. Hebu turudi tuangalie sasa maisha ya Dar es Salaam baada ya Sheikh Abalqasim kurejea nyumbani kwake. Abalqasim aliporejea Dar es Salaam baada ya miezi kama 6 hivi, mtoto wa dada yake Abalqasim alishika ujauzito. Mtoto wa ndugu yake Abalqasim alishika ujauzito. Ujauzito ule ulikuwa ukimsumbua kila leo, kila siku ulikuwa ukisumbua.
Mimba ile ilipotimiza miezi 8, mimba ile ilipotimiza miezi 8, Abalqasim akaitwa kwa ajili ya kwenda kufanya dua. Alipofika kwenda kufanya dua, bahati mbaya yule binti akapandisha. Baada ya kupandisha akacheka sana, kisha akasema, wewe shekhe, umenifata tena huku. Nakumbuka nilikwambieni kwamba mimi naondoka, lakini nitarudi tena. Sasa nimeivamia familia yako na nahakikisha kisasi hiki, kizazi kinachoanzia hapa na kuendelea hakitokaa salama, ila chote nitakiangamiza. Wewe si unajifanya mjanja, unajifanya unajua kila kitu. Sasa nitoe na humu na huyu nakwambia naondoka naye, yani nasubiri mimba, siku anaokwenda kuzaa ndio siku ninayochukua roho yake. Subhanallah, ndugu yake Abalqasim amekutwa na majanga, majanga ambayo yamehamia kwenye familia yake Abalqasim, kitu ambacho Abalqasim hakutaka kiwe hivyo, lakini sasa imebidi iwe hivyo. Abalqasim akasema sawa, mimi na wewe tutapambana, na hapa ulipogusa umegusa sipo kabisa, rafiki yangu. Lile dude likacheka sana, kisha likasafiri. Abalqasim ikabidi sasa aanze kuandika makombe makali makali, aanze kuandika na tiba mbalimbali mpaka mimba ilipotimiza miezi 9. Baada ya mimba ile kutimiza miezi 9, kilichotokezea baada ya mimba kuwa na miezi 9, binti yule alikuwa anakwenda zake hospitali kwa ajili ya kliniki ya kawaida. Ndipo siku moja Abalqasim akiwa amesafiri, yupo katika mji wa Zanzibar, anafanya shughuli zake kule, na huyu binti kwa Dar es Salaam, akapigiwa simu kama saa 12 za jioni. Akamwambia, mjomba, mimi ndio napelekwa hospitali leo, kwa hivyo naomba dua zako ili mambo yangu yawe mazuri. Abalqasim akamwambia, insha Allah utajifungua salama, hakutokuwa na tatizo lolote lile. Alipokuwa anapelekwa, uchungu umemkamata mkali kweli kweli. Amekwenda hospitali, amekaa siku ya kwanza, uchungu kuanzia asubuhi mpaka usiku anashinda nao. Siku ya pili mpaka siku ya tatu uchungu unakuja. Madaktari wakimpima njia wanasema njia yake inafunguka kidogo kidogo sana. Katika siku 3 alizopata uchungu, njia imefunguka sentimita 3 tu, na hali ya kuwa njia inatakiwa ifunguke sentimita 8 mpaka 10. Kwa hivyo tunafanyaje? Madaktari wakamvumilia, lakini mwisho wa siku wakasema huyu ni lazima tumfanyie operation. Alipokuja mume wake wakamwambia, nenda kanunue vifaa hivi ulete hapa kwa ajili ya kumfanyia operation mke wako. Yule bwana akasema, kwa nini mumfanyie operation mke wangu? Kama hajazaa kwa njia ya kawaida, hawezi kuzaa kwa njia hizo zote mnazotaka nyie. Lazima tusubiri njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa mimi sikubaliani na mke wangu kufanyia operation. Madaktari alipomuuliza yule binti mwenyewe vipi kuhusu operation, binti akasema hapana. Wakati huo maumivu ni makali sana. Akasema hapana, kabla ya kufanya operation naomba niongee na mtu kwa simu, halafu ndio nifanye operation. Wakamruhusu, wakamtoa pembeni, wakamwambia ongea naye. Ndipo alipozungumza na mume wake akamwambia, naomba umpigie mjomba Abal sasa hivi, ukishampigia yeye ajue cha kufanya. Wakati Abalqasim yuko Zanzibar, ndipo simu yake ikaanza kuita majira, siku hiyo ilikuwa ni siku ya tatu, majira ya saa 4 za asubuhi, lakini binti huyu hali yake ni mbaya kweli kweli. Walipompigia Abalqasim alipopokea ile simu akamwambia, mjomba, ndugu yako tayari ameshapelekwa hospitali kama tulivyokuambia, lakini madaktari wanasema afanyiwe operation. Abalqasim ikagota ile aliyoambiwa na lile dude kwamba huyu naondoka naye katika huu ujauzito. Abalqasim akasema hapana, siwashauri kufanya operation, tafadhali sana asifanyiwe operation. Ndipo ndugu yake mjomba wake akamwambia, sasa tunafanyaje shekhe kama asifanye operation? Akasema nunua maji mpelekee, kuna dua nitayasomea, alafu baada ya dua kwa matokeo atakayokuja ndio mtajua nini mfanye. Ndipo akanunua maji chupa lita 1 akampelekea mke wake, akamwambia, mke wangu, mjomba wako amesema uchumea ya maji ili tuweze kufanya jambo. Alipochukua yale maji ya Abalqasim akamwambia muwe online, akawafanyia dua ya online, dua ambazo huwa zina majibu ya haraka sana kwa watu ambao kwamba wanapenda kuzifanya dua hizi. Akamwambia sawa, hebu chukua hayo maji wa karibu na mdomo wako, nitafanyia dua alafu kimaliza maji yao utakunywa. Abalqasim ndipo akasoma dua ifuatayo. Ndugu zangu, kwa wale ambao kwamba uchungu unakwenda na kurudi, dua ni hii hapa. Dua hii unasoma Suratu Fatha, mpaka mwisho, kama tunaiona hapo alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim mpaka mwisho. Ukimaliza hapo utasema neno hili hapa wala dhalina. Ukimaliza utasema kaannahum yauma yarauna ma yuaduna lam yalbathu illa sa'atan min nahari wama talbathu biha illa yasira kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa sa'atan min nahari yataarafun kisha bainahum wama amru saa illa kalamhi albasar au huwa aqrabu inna Allaha ala kulli shay'in qadiri wama yudrika la'alla saa takunu qariban wama amru illa wahidun kalamhi bilbasar idha as-sama'u shaqat wa adhinat rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat laqad kana fi qasasihim ibra liulil albabe makana, mpaka mwisho utakapokuwa umeweza kuzisoma hizi. Hii ni dua ambayo mwanamke ambaye uchungu unakwenda na kurudi, sisi tu tunatoa tu hivi vitu, wewe una hiari kuvichukua au kutuachia mwenyewe. Mwanamke ambaye uchungu unakwenda na kurudi, hatokei mtoto, basi somee hii. Ikiwa ule uchungu ni wa magumashi, ukisoma tu ule uchungu utakata muda ule ule. Ikiwa huu uchungu ni wa magumashi, ukisoma tu hiyo uchungu utakata muda ule ule. Lakini kama ule uchungu utakuwa ni wa kweli, ukisoma basi wallahi mtoto muda huo huo anakwenda kutoka. Utaisomea kwenye maji, utampa mgonjwa wako aweze kutumia. ABALQAASIM akaisoma hii dua, yule akiwa ameshika chupa maji. Tena wako tofauti, ABALQAASIM yuko Zanzibar na yule yuko Dar es Salaam hospitali. Alimwambia tuchukua chupa ya maji nisikilize vile ninavyosoma, wewe inamie ile maji, alafu akamwambia puliza mara tatu. Wakati anaisoma hivi, yule binti maumivu ni makali mno, utadhani anataka kuzaa sasa hivi. Madaktari anamtazama, amempa muda tu, kwa sababu hospitali yenyewe ilikuwa ni ya private, kwa hiyo hawana shida sana. Wamtazama, anampa muda tu. Ndipo baada ya kuisoma dua ile, ABALQAASIM akamwambia kunywa hayo maji mafundo matatu. Akamwambia endapo itakuwa ni uchungu wa kweli utazaa, kama sio uchungu wa kweli utakata. Basi anasema muda ule ule aliyokunywa yale maji uchungu ukakata, ni kama vile hakuwahi kupata na uchungu wowote. Mpaka madaktari wakasema pengine mtoto alikuwa anapinduka, anakaa sawa, yani uchungu umeondoka, alafu akawa haisi kama kwenye tumbo lake kabeba mtoto, akawa yuko fiti, yuko salama kabisa. Madaktari wakamwambia basi unaweza kurudi nyumbani, ukitakapopata uchungu tena unaweza ukarejea hapa. Ndipo aliporudi nyumbani, mume wa mtoto dada yake ABALQAASIM akamwambia ni bora tumtumie nauli shekhe aweze kurudi hapa aweze kutufanyia dua kubwa kabisa. Ndipo ABALQAASIM aliporejea baada ya siku ya tatu, sasa akamfanyia dua maalum. Dua aliyomfanyia wanawake ambao kwamba umeshamfanyia dua hii uchungu ukakata, kinachofuata ni nini? Uelewe kwamba huo ulikuwa ni uchungu wa ufisadi, ilikuwa ni hasadi tu imetengenezwa na wanadamu. Kwa kilichofuata, ABALQAASIM akawaambia nendeni mkanunue sinia mpya kabisa, zile sinia za bati ambazo kwamba ziko plain. Wakaileta ile sinia mbele yake. Walivyoileta ile sinia, ABALQAASIM akaandika maneno yafuatayo. Akaandika Ayatul Kursi. Alivyoandika Ayatul Kursi, kisha akaandika aya tatu zilizomo katika Suratul Arafi, aya ya 54, 55 na 56. Ndugu zangu, haya tunayoyasema naomba msiadharau. Niliwahi kuwaambia kwamba tunapokwenda katika kisa cha mganga nafsi iliyodhulumiwa, watu wawe na kalamu na karatasi zao waandike, kwa sababu kutakuwa na tiba mujarab sana tunazitoa. Sasa Suratul Arafi aya ya 54, 55 na 56 akaziandika kwenye ile sinia, yani kaanza kuandika Ayatul Kursi alafu akaandika aya hizo. Aya zenyewe zinasema hivi. Aya 54 inasema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami thumma stawa ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Ya 55 nasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. 55, 56 nasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Wallahi wa billah, Atakayeziandika hizi ataona mafanikio makubwa sana katika mambo yake. Aya ni hizo hapo kama unazoziona hapo, ya 54, 55 na 56. Chukua sinia iliyokuwa plain, andika Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la yaudu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Utaiandika. Ukimaliza bila bismillah, chini yake utaendelea na aya hizi, utaandika inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa ala al-arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubu hafithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ukishaziandika hizo kwenye sinia iliyokuwa plain, kisha utachukua, akachukua yale maji ya Abalqaasim akamchapa nayo tumboni mara tatu. Baada ya kumchapa tumboni mara tatu, kisha akamkamata tumbo lake likiwa na kanga ama nguo iliyozuia, akakamata tumbo lake akaanza kuzisoma hizi hizi Ayat Kursi pamoja na hii sura aya hizi, akaziunganisha kuzisoma mara saba. Alipomaliza kuzisoma mara saba, ile alivyomchapa tu na maji, akaruka kama mtu aliochomwa na sindano ama aliochomwa na msumari, akaruka juu. Abalqaasim alivyoisoma aya ile, anakumbuka anasema ilikuwa ni majira ya saa 2 baada ya swalatul ishai ndo alikwenda nyumbani kwao kuwasomea ile. Alivyomaliza kumsomea tu pale pale uchungu kwa umepanda kuanzia saa 4 usiku, akapandwa na uchungu mpaka saa 4 asubuhi, akaenda hospitali ile ile. Alipofika pale hospitali, anaingia madaktari anampokea, kumweka tu kwenye kitanda, akajifungua pale pale, akaweza kuzaa mtoto akiwa salama kabisa. Alhamdulillah, jambo likawa ni kubwa la faraja na furaha nyingi kwao. Furaha ilikuwa ni nyingi sana kwa jambo lile halikuweza kufanikiwa. Lakini kukawa kuna tatizo kwa yule mtoto. Tatizo lililopo, mtoto alikuwa analia sana, usiku analia, mchana analia. Mtoto alikuwa yani analia, anapiga kelele kweli kweli. Ndipo Abalqaasim akawaambia, wakati mwingine kulia kwa mtoto lisiwafadhaishe hilo jambo. Na wazazi wengi sana wanapokuwa na watoto wao wamezaliwa wapya, mtoto akiwa analia sana, mzazi huwa akiogopa sana. Wakati mwingine mtoto akiwa analia anazilinda zile 40 zake. Unajua, wakati mwingine mtoto anaweza kuzaliwa na nguvu sana. Sasa kuna watu wabaya ambao huwa wanakuja kwa ajili ya kutaka kumharibu ule mtoto au kumfanyia kitu kibaya. Kwa hivyo mtoto anapokuwa analia sana, wakati mwingine anazilinda zile siku 40 asiweze kufanyiwa kitu kibaya. Maana mtoto akilia, we mzazi hutolala, utakuwa macho. Kwa kama kuna mtu mbaya anakuja, maana yake atasema mbona bwana hawa hawajalala kwa sababu mtoto anawasumbua. Lakini hata mchana wakati mwingine mtoto anakuwa analia sana. Anapokuwa analia sana mtoto, alafu anakuwa hataki mtu yote zaidi ya mama yake, maana yake kuna watu wabaya wanataka kuja kumgusa huyu mtoto. Na kama tulivyoeleza katika masomo yaliyopita kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa na jini wa karibu anaitwa Karinu, ambaye kwamba Karinu huyu jini huja kumsaidia mtoto kucheza cheza naye, kucheka cheka naye. Sasa watu wabaya wanapotaka kumharibia huyu mtoto wanakuja na vitu wanapaka mikononi mwao, fanjar na haujar na madawa mengine. Anamshika mtoto wako bila wewe kujua, akimshika anampiga kiza ule mtoto. Kwa hivyo anapokuja jini yule Karinu kwa ajili ya kucheza naye, anaona kama kuna miare hivi inamfukuza yule jini, anajua hatakiwi, anaondoka. Akiondoka sasa, kwa sababu mtoto kipindi kile cha uchanga haoni chochote zaidi ya kiza tu na nuru ya yule jini ndo anayemuona. Sasa kwa sababu sasa haoni kitu chochote, ile nuru haioni, yule jini hamuoni, sasa ndio mtoto anaanza kulia sana. Kwa kuna mambo mawili, yaweza mtoto akawa analia kweli kwa ajili ya mahasidi wamekuja kumfanyia kitu kibaya, lakini yaweza kuwa mtoto wakati mwingine analia kwa sababu ya kulinda 40 zake. Kwa hivyo wazazi, mnapoona mtoto analia sana, msiwe haraka tu kwenda kutafuta madawa makali makali kumpa. Wafateni watu wanaojua, wafahamu huyu analia kwa ajili ya kitu gani. Ndipo Abalqaasim akasema, endapo itakuwa huyu analia kwa sababu ya ubaya wa lile dude ambalo kwamba nyinyi mna wasiwasi nalo, tutajua, na endapo itakuwa analia tu kwa sababu ya kawaida, tutajua. Ndipo Abalqaasim akachukua zafarani, akachukua na Akachukua na karatasi akamuandikia kombe maalum, yani akaandika Allah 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 kwa njia ya kuzungusha hivi, alafu akaandika neno Alhafidh Alhafidh. Akamwambia ili kombe niloandika Allah, mnapokuwa mnamuogesha mtoto mtamwogeshea, alafu nyingine mtamnywesha kidogo kama maji, lakini hili liloandika Alhafidhi mtamwogeshea peke yake. Endapo itakuwa kuna kitu kibaya tutajua, endapo kutakuwa analia kulinda 40 zake pia tutajua. Mtoto baada ya kupewa zile alipunguza kidogo zile hasira za kulia, akawa analia kawaida. ABALQAASIM akasema huyu alikuwa analinda 40 zake. Baada ya muda kupita, akaja mtu mwingine tena ambaye ameelekezwa na ndugu yake huyu ABALQAASIM, anaye alikuwa na ujauzito ambao kwamba umefunga muda mrefu sana. ABALQAASIM akaelekeza vya kuandika. Lakini hapa ndugu zangu, nataka niwaambie kuna kitu kinakosewa sana. Mwanamke anapokuwa mjamzito kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita, unapotaka kumwandikia kombe usiandike kwa kalamu, kwa wino mwekundu, andika kwa wino wa njano au wino mwingine wowote. Sana sana njano, kwa sababu njano hata kama unaenda kupiga husda, lakini njano ina tabia ya kutuliza. Unapoandika na wino mwekundu, ule wino ni kwenda kushambulia, kupiga na kutoa kabisa kilichomo ndani ya tumbo. Kwa hivyo hizi zafarani zimetengenezwa rangi ya njano, rangi nyekundu, rangi nyeusi, rangi ya kijani, zina maana. Usione mtu unaje nipe zafarani yoyote tu. Hizi zina maana. Sasa kosa lilofanyika kwa huyu mwingine ambaye aliletewa ABALQAASIM, kosa lililofanyika baada ya kuletewa huyu mtu, kilichofanyika pale, aliwaambia tuandikeni hilo kombe, wakamwandikia kwa zafarani ya njano, ambapo hakuweza kutoka, ili haikuweza kuzaa kwa salama mpaka ABALQAASIM alipoelekeza namna ya kuandika. Mambo yakawa mengi, wajawazito wakawa wanakuja kwa wingi kwa ABALQAASIM. Baada ya kupata vile, mtu akishafika mimba miezi 9 tu anamtafuta ABALQAASIM, bwana tunaomba umfanyie dua ndugu yetu, mfanyie dua. Basi ABALQAASIM akifanyia, na Mungu kama ameleta kheri yake, akiandika tu ile, akimgusa tu tumbo, mtu anakwenda leba. Yaani mtu akitoka tu pale leba, watu wakawa wanafanikiwa sana na wanazaa kwa njia za kawaida. Kama tunavyojua uzazi wa siku hizi umeshamiri sana ma operation. Kwa hivyo ukitaka usizae kwa operation, tiba ni hiyo ambayo tumekupa. Fanya utaratibu huo, utaona maajabu Mwenyezi Mungu atakayoyafanya katika maisha yenu. Na mambo yakawa ni mazuri, yanakwenda katika mfumo kama huo. Ndipo baada ya muda kidogo kupita, yule bwana mkubwa alirudi akawa anataka kuja kuoa, lakini kwa bahati mbaya hakumtafuta tena ABALQAASIM wala hakumtafuta Bi Sofia. Yule bwana mkubwa aliporudi katika nchi ya Tanzania, moja kwa moja alikwenda kwa Mti Mkavu na kumwambia, mimi nahitaji kumuoa binti yako. Alifikaje kwa Mti Mkavu? Alijuana naye vipi? Na nini kitaendelea baada ya Mti Mkavu kumpokea yule bwana ambao kwenye ukoo wao kuna dudu kama hilo ambalo linafanya kazi ya kuwaua watu? Je, Mti Mkavu atalirudisha tena lile dudu ili alitumie, au atakubaliana naye ili aoe, au atafanya nini? Basi mpenzi mfuatiliaji, usiache kufuatilia, kuendelea kusubscribe katika chaneli yetu hii. Tafadhali sana subscribe, kwa sababu watu wengi sasa hivi habari ya mjini ni hii chaneli ya ABALQAASIM Online TV. Subscribe tafadhali, ili upate hadithi kama hizi nzuri zenye kupendeza, zenye kuelimisha na kutufunza mambo mbalimbali. Tania kwa wakazi wa Kenya. Kenya tayari dawa zenu zimeshafika, hawaswi zote zipo Kenya, tumeshazituma tayari. Kwa wale watu wa Kenya wanaohitaji zile khawaswi, pigeni namba hizi hapa. Ndugu yetu Hamisi anazo, lakini pia wale ndugu zetu ambao wapo maeneo ya Malindi, maeneo ya Lamu huko, tumewasogezea hizi huduma pia. Mtakapompigia huyu bwana Hamisi, yeye atawapa namba za mtu ambaye kwamba yupo huko Lamu, Malindi, atawapatia hizi dawa zenu kiurahisi zaidi. Ndugu yetu Hamisi, namba yake ya simu ya kumpigia watu wa Kenya ni 0745 43 26 13, 0745 43 26 13. Tumempatia khawaswi. Hii khawaswi ni nini? Khawaswi ukishaitumia hii karatasi unatakiwa uichukue, imeandikwa, utaiona, utaiweka chini ya mto wako, utailalia kuanzia siku 3, 5, 7 na kuendelea. Ukishajiridhisha ulioyaona kwamba yamefanikiwa, aidha unaweza kutupigia simu kwa namba zetu zile za kawaida 0713 2050 10, au 0759 205010 au 0711 78 13 28. Unaweza ukatupigia kwa namba hizi alafu ukatuambia mimi nimeona kadha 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 kadha, tukakupa maana na tafsiri ya hicho ulichokiona. Au ukiona nimejiridhisha, utaichukua hii karatasi ambayo ni ya khawaswi, utaichoma moto kwa kibiriti, alafu lile jivu lake utaichanganya katika dawa maalum ambayo tayari tumeileta huko Kenya ipo, utaichanganya na dawa fulani ya unga. Ukishachanganya, alafu ile dawa utakuwa unakoga kwa muda wa siku zile ambazo wewe umelalia ile karatasi. Dawa ile utakogea kwa muda wa zile siku ambazo umelalia ile karatasi. Kwa kama umelalia siku 11 utakoga siku 11. Kama umelalia siku 5 utakoga siku 5. Itategemeana na wewe umeona vitu vyako kwa muda wa siku ngapi. Kwa hiyo khawaswi inafanya kazi hiyo. Utailalia ile karatasi, baada ya hapo ndo utaichoma, utaichanganya na ile dawa, utakwenda kukogea ili kuondoa joto na mabaya yale ambayo kwamba yanatarajiwa kukufika. Lakini sio khawaswi tu peke yake. Dawa nyingi tumezipeleka katika nchi ya Kenya. Miti saba mujarab ziko za kutosha kabisa. Miti saba kazi yake nini? Miti saba kazi yake ni kumfanya mtu ambaye alikuwa ana tatizo la kutokupata ladha katika tendo la ndoa, au mtu anapata maumivu makali katika tumbo lake, ama wanawake wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali sana, watu ambao hawajapata ujauzito kwa muda mrefu. Dawa hii miti saba mujarab itakusaidia sana. Sasa mimi nashauri unapoitumia khawaswi ukajua tatizo lako, kwa mfano una tumbo linakuuma, hujapata mtoto muda mrefu, una majini, una nuksi, una mashaka mbalimbali yatakuja. Kwa hiyo akishakuja sasa, ukishaitumia ile dawa ya khawasi baada ya kukoga, ndipo unaanza kutafuta dawa hizi. Unajua la, niliambiwa dawa ya tumbo ni miti saba. Unaitafuta miti saba, ukiitumia Mungu ataleta khalas. Lakini pia kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo itakufanya ushaini. Ukiitumia dawa hii utakuwa una shaini na unapendeza. Lakini pia dawa hii inaondoa maumivu mgongo, kiuno, jino, kichwa. Ukitumia dawa hii dakika 5 tu Mungu anakuondolea hayo maumivu. Lakini pia ipo dawa inaitwa Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo utachoma ndani ya nyumba yako ama katika duka lako kwa ajili ya kuzuia chuma ulete na vitu vya mfano kama huo. Dawa hizi zote ziko kituoni kwetu pale Kipati, Dar es Salaam, Mbagala. Lakini Wazanzibari, dawa hizi zote Jumatano, narudia tena, Jumatano Zanzibar tukutane. Wazanzibari mnachelewa sana kunitafuta. Tatizo lenu nikiondoka ndo mnaanza kunitafuta, si mnachelewa kupata hizi clips, si kitu gani kinaendelea. Kwa hivyo Jumatano tutaonana. Dawa zote zipo, lakini dawa Quwwatul Asili, dawa za kukurudishia uwezo wako wa asili. Yaani ukitumia khawaswi ukajikosha vizuri, hizi dawa utaona zinavyokwenda kufanya kazi ya ajabu sana. Dawa tafrani pia zipo, Quwwatul Asili kama tulivyoleta, irejeshe nguvu yako ya asili iliyokupotea kwa kufanya haya. Utaitumia irejeshe power yako ya asili kwa kufanya haya. Kama mnavyoona hii clip pia ipo huko, tumewahi kuitupia katika YouTube, unaweza ukaitafuta, inakuelezea vizuri sana. Kwa hivyo mimi ninachokihitaji ndugu zangu, hebu tafuteni hizi dawa. Wale wa Kenya tumeshawatajia namba zenu, wale wa Dar es Salaam, mikoani, Kigoma, wapi mnataka kutumiwa khawaswi, namba ni hizo. Sasa ile khawaswi karatasi yake pamoja na dawa yake zinapatikana kwa shilingi 5,000. 5,000 peke yake, na kila khawaswi moja ni ya mtu mmoja, na usiruhusu aichukue mtu khawaswi akaenda kulala nayo yeye, maanake itakuwa habari zinazovutwa ni habari zake. Kwa hivyo wanahitaji khawaswi, tutafute tafadhali kwa namba hizo, ama wale wa Kenya piga namba hizo ambazo tumekuelekeza. Nitazitaja tena kwa watu wa Kenya ni 0745 43 26 13, 0745 43 26 13. Tafadhali mtafute huyu bwana, atakupatia dawa zako zote kabisa ambazo unazihitaji, na zile sabuni zile sabunul mawadda hizo hapo pamoja na mafuta yake mafuta ya Zaitul Mawadda ziko hapo kama mnavyoziona hapo. Hizi sabuni ndugu zanguni ni mujarab sana, watu wengi waliotumia zimewasaidia sana. Kuna mtu anatumia hizi sabuni kwa ajili ya kuondoaondoa mabaka mabaka mapele, lakini pia vile vile kukuletea harufu nzuri. Lakini kama itoshi, ukitumia sabuni hizi utakapokuwa una manuksi, hakika zina uwezo huo wa kuondosha manuksi na kukufanya unang'ara. Tunazo shuhuda nyingi sana. Sabuni hizi zinatengeneza mwili, ngozi yako inakuwa safi soft kabisa, na mafuta yake Zaitul Mawadda ambao ukiyatumia haya we hukubaliki sehemu.
Kwa mfano ukiongea watu hawakuelewi, chukua mafuta haya, sukutua kidogo, tema, alafu nenda kaongee naye. Lakini kazini kwako upandishwi cheo, si watu hawakuelewi, hawakupendi, tumia mafuta haya, utaona ajabu inayokwenda kutokea. Vyote hivi tayari katika nchi ya Kenya vipo. Mafuta haya ya Zetul Mawada yanapatikana kwa shilingi 1000 ya Kenya na sabuni yake ni kwa shilingi 200 ya Kenya. Sabuni ni 200 ya Kenya, lakini mafuta ni shilingi 1000 ya Kenya. Tafadhali sana, ni shilingi 1000 ya Kenya na sabuni ni shilingi 200 ya Kenya. Kwa hivyo unaweza ukazitumia hizo. Khawasu ni shilingi 200 ya Kenya, 250 ndio inakuwa shilingi 5000 kama sikosei. Ni 250 na 250 ya Kenya kwa khawaswi, lakini sabuni ni shilingi 200 peke yake. Kwa hivyo shilingi 1200 unapata mafuta Zetu Mawada pamoja na sabuni Mawada kwa shilingi 1200. Mimi nisiwachoshe sana kwa matangazo mengi sana. Inshallah nawashukuru wote ambao kwamba tumekuwa pamoja mkinifuatilia mpaka kufikia hapa. Mwenyezi Mungu atufanyie kila la kheri, Mwenyezi Mungu atulipe na atupe yale ambayo tunahitaji kwenye maisha yetu. Kwa sasa inshallah tunakwenda kufanya dua maalum kabisa. Kwa hivyo inshallah unachotakiwa kufanya wewe ni kuchukua maji yako, weka karibu na mdomo wako ili tuweze kufanya dua maalum kabisa. Tuwasiliane ndugu zetu kwa ajili ya mayatima. Tafadhali sana, tume delay sana mayatima, safari hatujawatendea haki. Hebu naomba ndugu zangu, hawa watoto yatima ni wa kwetu, tuwasaidie na Mungu atatusaidia na sisi katika mambo yetu inshallah. Nikualike leo usiku saa 2 inshallah tutakuwa na kipindi cha live kabisa, tunazungumza mambo mbalimbali, hususan hii khawaswi nitaifafanua na matumizi yake. Saa 2 usiku naomba nikualike, tutakuwa live kabisa. Kwa sasa tupate dua yetu. Lete maji yako karibu na mdomo wako, kisha itikia dua ifuatayo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bitaqwa wal istiqama wa'idhna min mujibati nadama innaka samiu duai ya rabbal alamin. E Mwenyezi Mungu, kila aliye na haja mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe salani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya manani iwe kun fayakuni. Ya Rabbi, kila anayetaka mtoto mjalie akthari, muondoshee majuto awe ni wenye na wali, apate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana bila kufukiza vumba, takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi, tupendane Islamu, tuondolee ushenzi, tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika Daru Salam. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako. Tunakwenda mwisho mwisho wa episodi yetu hii ya mganga nafsi iliyodhulumiwa. Tupo mwisho mwisho, na baada ya hii itakuja kisa kinaitwa Chetezo. Kaa tayari, ni kisa bomba kitakachowashika kweli kweli. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.